Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, hujambo na karibu moja kwa moja kutoka Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Leo hii tukiwa tumemtembelea mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Katoliki la Bagamoyo anayepatikana katika parokia ya Mivumoni, Jimbo Katoliki la Bagamoyo, hapa katika parokia ya Maria Di Matias Mivumoni, ambapo leo hii tumetembelea ofisi za UWAKA Jimbo Katoliki la Bagamoyo. UWAKA Jimbo Katoliki la Bagamoyo wako hapa, ndipo tulipowatembelea hivi sasa kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na utume wao ndani ya jimbo hili jipya kabisa ambalo linaongozwa na Askofu Stefano Lameki Musomba OSA. Tutapata kujua mipango mbalimbali walioiweka hawa wanauwaka Jimbo Katoliki la Bagamoyo, lakini tutazungumza nao kuhusiana na matarajio yao katika utume wao ndani ya jimbo hili kwa sababu asilimia kubwa ya wanauwaka wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo wamemegwa kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika zile parokia ambazo zimeangukia Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Sasa twende moja kwa moja katika ofisi hizi za parokia ambapo ndani yake kuna ofisi za UWAKA Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Naam.
Ndio, karibu.
Naam. Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Leo tumetembelea katika ofisi za UWAKA Jimbo Katoliki la Bagamoyo zilizopo katika parokia ya Mtakatifu Maria Di Matias hapa Mivumoni, Jimbo Katoliki la Bagamoyo, ambapo tumekutana na mwenyekiti wa utume huu wa wanaume wa Katoliki UWAKA jimbo la Bagamoyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba Philip, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Habari ya utume, mnaendeleaje?
Karibu sana Mivumoni, karibu sana Bagamoyo.
Asante sana.
Ndio,
Kwa mara ya kwanza tunafurahi kukutana nanyi kama mwenyekiti wa UWAKA, lakini pia tungependa ujitambulishe kwa watazamaji waweze kukufahamu wewe ni nani hasa katika utume huu wa UWAKA.
asante. Kwa majina naitwa Isidori Ruamtonga Mashele, ni mwenyekiti wa UWAKA parokia Maria Matias Mivumoni, pia ni mwenyekiti wa dekania ya Mivumoni na mwenyekiti wa UWAKA jimbo la Bagamoyo, jimbo jipya kabisa.
Ndio. Ndio.
Jipya kwa maana ya kutangazwa, lakini ni sehemu yenye mambo mengi kihistoria toka uingiaji wa dini yetu. Kwa hiyo ni lango la imani Bagamoyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Mzee Mashele, ni wewe ulikuwa ni mmoja kati ya pati ya wanauwaka imara ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na sasa wewe baada ya jimbo la Bagamoyo kugawanywa, sasa umejikuta huko ndani ya Jimbo Katoliki la Bagamoyo.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Hebu tueleze mipango yenu mpaka hivi sasa. Kwanza mshapata mshajitambulisha kwa Baba Askofu na tayari mshapata uongozi wote, na mipango yenu ikoje katika utume kuhakikisha kwamba mnashirikiana na Baba Askofu kulijenga jimbo?
Uongozi wote ndio, ndio. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kweli tumeshakuwa na uongozi full kwa maana ya mimi mwenyekiti na viongozi wote watano tupo, na tumeshaanza utume, manake mchaka mchaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeshafanya vikao viwili.
Ndio.
Tumeshafanya kikao cha kwanza cha halmashauri ya UWAKA jimbo, tulifanyia parokia Epifania ambayo iko dekania ya Bagamoyo.
Ndio. Bagamoyo. Ndio.
Tulifanya pale mkutano wetu wa kwanza, na tumeshafanya mkutano wetu wa pili Jumapili iliyopita.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa parokia ya Kiharaka Moyo Safi wa Yesu, na pale tumefanya mkutano kamati tendaji ya jimbo na viongozi wote wa UWAKA dekania zote tano.
zinazounda jimbo la Dar es Salaam, ambayo ni dekania ya Mivumoni, dekania ya Bunju, Tegeta, Bagamoyo na Chalinze.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa pale kwa ajili ya kuandaa mikakati mbalimbali kuelekea huko mbele.
Na Chalinze wenyewe.
Viongozi hawa wa dekania ni kwa ajili ya kuwakumbusha viongozi wa maparokia yao kwa ile mikakati ambayo tulikuwa tumeshaipanga huko mwanzo. Hivyo tumeshaanza mchaka mchaka.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Labda baada ya kupata uongozi tumeona kwamba jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam UWAKA wana kazi maalum, na wewe unalifahamu kazi ambazo mlikuwa mnazifanya kule Dar es Salaam, mlikuwa mnatengeneza dada wadogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda huku tayari mmeshapewa majukumu au bado?
Nashukuru, na nimekuwa nikiwaambia kina baba wanauwaka kwamba askofu ambaye tuko naye alikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Na alipokuwa Dar es Salaam alikuwa ni mlezi wa UWAKA.
Ndio, ndio.
Hivyo anafahamu codes zote na za kule, na kwa sababu ni njema tumezileta na huku.
Za Dar es Salaam. Ndio.
Hivi basi tarehe 14 mwezi wa 10 tutakuwa na tukio la hija Bagamoyo, 14 mwezi wa 10, kama hivyo tutamina dada wadogo ilikuwa Visiga.
Tarehe? Ndio. Ndio.
Hii tutakwenda Bagamoyo, na mwaka huu tumeita nyumba ya malezi. Baba Askofu ametupa jukumu kubwa la kujenga kisima cha maji, kwa sababu nafahamu pale miundombinu inaanza, jimbo ni jipya, na tumechukua jukumu hilo na tunategemea kupeleka pesa tarehe 14 kwa michango imeshaanza, na kila parokia inatoa walau 2,500,000 na kuweza kuwasilisha. Tunafahamu 2,500,000 ni kiwango cha chini, wengine wanaweza wakazidi kidogo, na tupeleke tarehe 14 tutakuwa na misa na matukio mengine pale Bagamoyo, pale jimboni, na mipango inaendelea vizuri na tutakwenda siku hiyo.
Pale jimboni.
Wao wakiwa Visiga, sisi tutakuwa Bagamoyo.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Naam, tarehe 14 ya mwezi wa 10 ambayo ni siku ya Baba wa Taifa bila shaka.
Wa 10.
Yes, hiyo ni siku kubwa kwa historia ya Tanzania, kwa Baba wa Taifa Mwalimu JK Nyerere.
Naam, baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwenyekiti wa UWAKA, pamoja na majukumu hayo ya wanaume wa Katoliki ndani ya jimbo, ninyi kama UWAKA mnamweleza nini Mhashamu Baba Askofu katika utume wenu huu ndani ya jimbo?
Ndiyo. Ndiyo. Ya labda niongezee pamoja na hiyo tarehe 14, tunafahamu tarehe 22 mwezi Novemba ni siku ya mavuno jimbo, ambayo Bagamoyo hata Dar es Salaam itakuwa ni siku hiyo hiyo, na huku nako UWAKA tutamshika mkono baba askofu.
Ndio.
Kwa hiyo sio mavuno yatatoka kwenye parokia kwa maana ya walei, lakini hata UWAKA tutamshika mkono baba askofu, na tuna mchango wa kila parokia tutawasilisha siku hiyo. Kwa baba askofu tuko naye bega kwa bega kumwezesha. Ni majukumu ya UWAKA kuwalea mababa zetu kuanzia mapadri mpaka askofu, hivyo tuko nao bega kwa bega.
Ndio.
Lakini kumhakikishia baba askofu, tumeshakuwa na vikao naye mara mbili, kukutana naye na kutambulisha uongozi wetu katika mipango nataka tuifanye UWAKA Bagamoyo, sio tu kwenye michango, hata kuhamasisha hata kwenye mambo ya imani. Baba waende kwenye jumuiya, washiriki kanisani, washiriki makongamano kama ilivyo watu wengine, kama ilivyo kina mama wanavyoshiriki. Nasi tunaamshana. Sasa katika moja ya mipango nataka tuifanye, tumeangalia walau mipango miwili kwa mwaka huu. Tunafahamu tunazo parokia ambazo zitoka Dar es Salaam, ilikuwa dekania Mtakatifu Gaspari, na kidogo walishaanza kuchangamka.
Ndio.
Tunazo kidogo parokia dekania za Chalinze, kidogo bado wamesinzia.
Ndio.
Sijajua nitumie lugha ipi, lakini labda nitumie ya hiyo.
Ndio.
Na mpango wetu wa UWAKA ni kwanza ni kutafuta parokia marafiki. Kwa mfano, unaweza ukasema parokia ya Mivumoni inalea parokia ya Kerege.
Ya Kerege.
Tunaweka urafiki.
Urafiki, yes.
Tunakumbuka zamani, wale watu wa zamani tulikuwa na watu wanaitwa pen friends. Pen friend, unakuwa na rafiki yako Ulaya, mnaandikiana barua na una feel kama uko Ulaya.
Ndio.
Sasa tunataka tuifanye kwa maana parokia marafiki. Tuliwahi kufanya huko zamani, parokia ya Mivumoni tulikuwa marafiki pamoja na parokia ya Goba, Mtakatifu Rita wa Kashia Goba, na ilipik sana ile parokia na iko vizuri.
Nitawakashia, yes.
Maana kubwa ya hii ni kubadilishana mawazo, kubadilishana nyenzo mbalimbali, namna ya kufika kwenye kushawishi wa baba waweze kufanya vitu fulani.
Na kupitia hayo tumeanza hata kwenye vikao vyetu, ni kama unavyochengua unapotafuta almasi au dhahabu chini, unaanza na blasting, sio?
Ndio, ndio.
Unapasua mwamba na hivyo. Na tumeanza vikao vyetu mara mbili, tumepeleka mtu wa semina. Kwa hivi baada ya misa tulikuwa tunafanya semina, tulifanya Epifania na tumefanya juzi kwenye parokia ambao tumekuwa na kikao na kule Kiaraka. Hivyo baada ya misa tunapewa nafasi, tulimtumia mwalimu Charles
Ni sana.
Misango na amefanya vizuri sana Epifania, na watu walihamasika sana na tukawashawishi wanunue na nguo za UWAKA, kwa wakabadilika sana.
Ndio.
Hata paroko ya Epifania alishangaa kuna kina baba wamekaa sehemu moja wamevaa nguo za namna hii, yani ilimimpress.
Za UWAKA. Ni jambo ambalo hakulitarajia.
Kwa hata Kiaraka tuliomba baba wasubiri baada ya misa na walisubiri. Almost asilimia karibu 98 ya waamini walibaki kanisani na walipata semina, wala walisali moja. Kwa hiyo tutakuwa tukifanya kila tunapoenda kwenye mkutano. Kabla ya mkutano wetu tunakuwa na semina kuwakumbusha majukumu mbalimbali. Unafahamu kina baba ni lazima tukumbushane, na kina baba huna haja ya kumsema hadharani. Tunaitana chemba kama hivyo, tunapeana majukumu na kukumbushana majukumu, na tumeona yamefanikiwa sana. Kwa hiyo tuna hizo njia mbili za kuweka marafiki, parokia marafiki, kukumbushana majukumu, na hiyo nyingine kila tunapoenda kufanya mkutano tunafanya hivyo. Lakini la tatu, tutakuwa tunatembelea parokia zile tunazoona ziko nyuma, hata bila kuwa na mkutano. Tunasali nao, tunaongea na viongozi na wanaume, tunakumbushana. Tunaamini baada ya muda mfupi patanyanyuka.
Hongereni sana.
Wanaume ni uzao wa kwanza, lazima tuonyeshe njia.
Kabisa, kabisa. Kwa mipango hiyo nikupongeze sana mwenyekiti.
Asante sana.
Hongera sana, na ninaamini kwamba kila lililo jema ambalo mmeliweka litatimia.
Asante.
Na sisi tutakuwa pamoja naye kuhakikisha kwamba kila hatua basi tunawajulisha na kuwasaidia wanaume wajue kile ambacho kinafuata.
Tunakwenda. Karibuni sana.
Nipende kukupongeza wewe na kamati tendaji yako yote ya UWAKA, na niwakaribishe sana kuvitumia vyombo vya habari ndani ya Jimbo Katoliki la Bagamoyo.
Asante, asante sana. Asante. Labda nikupe historia moja kidogo kuhusu hata parokia ya Mivumoni.
Labda ndio
Kabla ya kuwa parokia, kuwa jimbo, tulikuwa chini ya Damu Takatifu, ikiwa kama kigango toka Tegeta, Damu Azizi.
ile damu azizi pale
Sasa wakati ule
yupo
tulipata nafasi kama parokia ya Mivumoni kwenda kuamsha UWAKA Morogoro.
ndio
Ilikuwa ni mwaka 2012.
mwaka 2012.
2012. Ndio maana nakwambia tunayoyafanya tukiamsha yataamka.
Okay.
Tulipata mwaka 2012 na tulikwenda pale parokia ya Kola, Damu Takatifu, Damu Azizi ya Yesu, parokia pale. Na wakati ule tulikuwa na paroko akiitwa Gregory Msengi, sifahamu si yuko wapi siku hizi, alitukaribisha pale, tuliitwa pale. Na tulitoka parokia ya Mivumoni, tulikuwa watu wanne. Wakati tulikuwa na mwenyekiti wetu Deus Magala, na mimi nilikuwa makamu mwenyekiti, tukawa na mkatibu alikuwa Patrick Aemele na mjumbe mmoja Fulbert Mbando. Tulikwenda pale mwaka ule na tuliondoka siku ya Ijumaa Dar es Salaam, tukapokelewa pale usiku. Jumamosi tukafanya semina na wanaume na walikuja wengi, tukafanya nao semina na kuwapa mikakati UWAKA na itakuwa ifanyike, lakini wanaume walikuwepo, lakini UWAKA haikuwa imechangamka sana. Tukawapa na kanuni wakaielewa vizuri sana. Jumamosi hiyo tukasimika na uongozi wa jimbo pale. Baada ya kuchagua viongozi wa jimbo, Jumapili iliyofuata, wakati ule Askofu Telesfori Mkude alikuja kufanya misa pale Kola na ukawashwa mshumaa kusimika UWAKA rasmi Morogoro. Nilishiriki.
Hongera sana.
Kwa hiyo natumai hata tunapoenda kwingine kutaamka vizuri kabisa, hakuna shaka
Bila shaka kwamba kwa hilo ni tukio kubwa sana.
kabisa.
Mimi nikupongeze sana mwenyekiti kwa sababu nimeona maono yenu ni makubwa sana.
Asante sana, asante sana.
Hiyo ya urafiki itaweza kuwaamsha na kuwafanya wengine kwanza waelewe ule moto mlionao ndani ya mioyo yenu, hususan katika kuvaa mavazi yenu ya UWAKA.
Sawa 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 kabisa.
Hii inaonyesha ni namna gani mmejidhatiti kama kina baba nguzo imara katika hekalu la Bwana.
Asante, asante sana.
Mimi nikuwapongezeni sana kwa hilo, na msikate tamaa.
Ndiyo, asante sana.
Na mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, nimezungumza walau kwa Uchache na mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Katoliki la Bagamoyo, kaka yangu hapa Mr. Mashale na Mashele amezungumza mengi sana, na miongoni mwa mambo aliyozungumza ni ule urafiki wa parokia na parokia ili kuwaamsha wanaume wa Katoliki wengine ambao hasa katika zile parokia ambazo zinaonekana bado zinahitaji usaidizi wa kuwaamsha wanaume wa Katoliki. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki. Bila shaka niwatakie hilo jema kwenye huyo safari yenu ya urafiki mwema na parokia zingine kwa ajili ya kujenga UWAKA.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Asante mtazamaji, na Mungu akubariki. Tuendelee kuwa wanaume wa Katoliki imara.
Asante sana.